Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Siku ya Jumapili ya tarehe 23 ndio ile siku ambayo tunatazamia kuwa na sikukuu ya mavuno katika ushirika wetu wa Engari Nairobi. Usikose kuja ibadani. Hakikisha unafika ibadani kujifunza neno la Mungu, lakini kumtolea Mungu. Na Mungu anapendezwa na sadaka iliyotolewa kwa moyo wa uchangamfu, moyo wa kupenda, moyo wa furaha, moyo wa hiari, moyo wa kujali, moyo wa kuthamini kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yako. Na usisahau swala la kumtolea Mungu sio swala la kumsaidia mchungaji, sio swala la kulisaidia kanisa, sio swala la kumsaidia Mungu. Mungu hana shida, wala huwezi kumsaidia Mungu. Hata ungetoa mabilioni ya fedha, chochote unachotoa ni cha Mungu. Mungu amekuamini tu akakupa dhamana ya wewe kukimiliki na kukitawala. Kwa hiyo Mungu anapotaka umtolee, anakupima tu heshima yako, anapima unyenyekevu wako, anapima kujali kwako. Kwa hiyo hakikisha unapokuja kumtolea Mungu unakuja na mtazamo huo. Usije kwa mtazamo ninakuja kumsaidia mchungaji, ninakuja kulisaidia kanisa. Huwezi, wewe huwezi kumsaidia Mungu, lakini unaweza kuwa kichocheo cha huduma na kazi ya Mungu kusonga mbele na kanisa kukua, nawe utapata baraka. Mungu akubariki, Mungu akuandae vyema. Kitabu cha Zaburi mlango wa 50 mstari wa 5, maandiko yanasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mstari wa 14 na 15 unasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Usisahau kuanzia ule mstari wa 10 unasema hivi, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu ni yangu. Na wajua ndege wote milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote vijazavyo. Yaani Mungu anasema hawezi kuwa na njaa, hawezi kuwa na njaa, wala hawezi kukuambia wewe kwamba nina njaa. Anasema, je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mungu anasema ya kwamba vitu vyote ni vyake. Kwa hiyo mtolee Mungu kilicho cha Mungu. Na Mungu akubariki sana wewe unayenielewa na wewe utakayefanya. Ibada ya kesho mtaa wa Namwai tuko na mchungaji Tumaini, mtaa wa Ngare tuko na mchungaji Tumaini Minja, mtaa wa Lemosho tuko na mchungaji Evans, mtaa wa Veterinary tuko na mchungaji James Sambo, mtaa wa Matadi tuko na mchungaji Emmanuel Kaoga. Tutakuwa wachungaji 6 kukuhudumia. Tutakuwa wachungaji 6 kufanya huduma kwa ajili yako. Hakikisha unafika katika ibada zetu hizo. Mitaa yetu yote itakuwa na ibada, mitaa minne itakuwa na ibada moja, mitaa miwili itakuwa na ibada mbili. Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Hutabaki ulivyo katika utumishi wako. Amen.